Wa Mungu amesema hivi, katika kuomba usiombe tu kupata yale mambo 12, lakini omba kwenda na Yesu. Omba. Unajua wakati mwingine watu wanakuwa wanashindwa kufahamu vizuri. Unaomba vitu, unakosa uhusiano na mwenye vitu, utapata hivyo vitu? Kama unataka vitu, jitahidi kuwa na uhusiano na mwenye vitu. Haleluya. Unataka kazi, yuko mwenye kazi. Kuwa tu na uhusiano naye. Ngoja niwaambie, lile neno la Isaya 43:26, njoni tusemezane, asema Bwana, leteni hoja zenu ili mpate kupewa haki yenu, halimuhusu kila mtu. Mtu ambaye unaweza ukaka, maana yake kusemezana ni kuongea. Yeye anaongea na wewe unaongea. Kama mtu sio rafiki yako, huna lugha ya kuongea naye. Unaweza ukalitumia hilo neno kwenye maombi, Bwana imeandikwa, njoni tusemezane, alafu Mungu anakushangaa. Sasa mbona mimi na wewe hatuna uhusiano, tunasemezana lipi? Hebu muulize mwenzako, unasemezana na Yesu lipi? Na lile neno anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Hata lile watu wanalitumia na halitoi majibu, kwa sababu watu wengi hatuna sifa. Haleluya. Utamuita mtu usio mjua, utamuita mtu usiye na uhusiano naye, atakuitikia wapi? Hivi mnapokaa nyumbani ukisikia mtu anakuita hujui sauti yake, unaitikaga? Sasa kwa nini Yesu akuitikie? Hakujui. Alafu nisikize, lile neno limebeba mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni lazima uwe na uhusiano ili umuite. Akishakuitikia wewe tena huna cha kwako. Yeye anaanza kukuonesha fahari yake. Anakuambia angalia haya magari yote haya ni ya kwangu. Anasema nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unaweza ukautumia huo mstari ukafunga na kuomba. Kama huna uhusiano, Yesu hawezi kuitika. Haleluya. Anajiuliza, huyu, Biblia inasema hivi, kondoo wa Yesu wanaijua sauti yake, na wakitembea hivi wale kondoo wanamfuata. Sasa swali, sawa, Yesu anaijua sauti yake? Anaijua kidogo. Mseneke, Yesu anaijua sauti yako? Anaijua. Kwa hiyo watu ambao sauti zao Yesu anazijua ndio wale wakimuita anaitika. Mtu ambaye sauti yake Yesu haijui, ili aitike ni kwenda kumwambia Yesu, nataka kuokoka. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu asikii maombi ya mtu mwenye nini? Dhambi. Tena anageuza sikio lake pembeni. Wewe unaita nakuita, nakuita, geuza sikio lake. Lakini ukitaka ageuke, mwambie Bwana mimi ni mwenye dhambi, pole pole anageuka. Anakusamehe. Alafu anaanza ushirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upokee makubwa kama upokea mchungaji yuko katika kipindi kigumu. Mimi nimewahi kuja mteja anakuja kuambiwa, anaonyeshwa chumba, bado ni vitu vyangu viko ndani. Najua hiyo adha. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua. Kwa hiyo mchungaji pale, usipokuwa makini utabakia Mungu wa Kristo hawatoi sadaka, Mungu hivi ndio seka. Lakini mtu anayejua aliitwa na nani, anamwambia Baba, nakushukuru kwa sababu wewe una vyote, utakalo litendeke sasa, niko tayari. Unanyamaza. Ukiomba zaidi kwenye wakati mgumu utalalamika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanaotaka kuoneshwa mambo makubwa, watu ambao wanataka kuoneshwa mambo magumu, watu wanaotakiwa kujibiwa mambo yasiyo ya kawaida, ni lazima wawe na ushirika na uhusiano na Mungu. Mstari mwingine ni huu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Naomba usome hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Mambo.
Haleluya.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Inasema, lakini kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona
yako mambo ambalo macho yako haijawahi kuona,
wala sikio halikuyasikia
wala sikio lako halijawahi kusikia,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hujawahi kuyaplani kwenye moyo wako.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mambo ambayo Mungu amewaandalia watu gani? Wampendao. Ndio wale ambao watamuita naye ataitikia na kuwaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Yako mambo ambayo masikio yako hayajawahi kusikia. Yako mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona. Yako mambo ambayo huku duniani hayajawahi kutendeka, lakini hayo mambo ameyaandaa Mungu kwa ajili yako. Lakini ni lazima uwe na ushirika naye. Nataka nimalize. Kuna ahadi kubwa Mungu ameninong'oneza mwaka huu. Haleluya. 34 kutoka mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio jambo ninatamani ulifanyie maamuzi magumu. 34 mstari wa 10 Kutoka. Mpe microphone.
Inasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Mungu akawaambia wana wa Israeli, leo nataka kufanya agano na watu wangu wote.
nitatenda miujiza
Nitatenda miujiza.
ya namna isiyotendeka katika dunia yote,
Miujiza ambayo duniani haijawahi kutendeka.
wala katika taifa lolote na watu wote ambao wanakaa kati yao.
Sikiliza, Marekani hiyo miujiza haijawahi kutokea. Sweden haijawahi kutokea. Canada haijawahi kutokea. Hata hapa hapa Tanzania, wengine wote mikoa mingine haijawahi kutokea. Mungu anataka kuitenda hapa Talitha Kumi, hapa hapa Dodoma, hapa hapa Lelwe.
Inasema wataona kazi ya Bwana.
Soma vizuri hapo.
Inasema unaokaa kati yao wataona kazi ya Bwana.
Yes. Hao watu ambao unakaa, kama ni mume wako ataona, kama ni mtoto wako ataona, kama ni mume wako ataona kazi ya Bwana ambayo Mungu anaweka agano na wewe mwaka huu.
Inasema kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo.
Haleluya. Ningekuwa mimi ningeshapiga makofi siku nyingi. Anasema ni neno la kutisha ambalo Mungu atatenda mwaka huu. Neno la kutisha ambalo Bwana atatenda mwaka huu. Kazini kwako watu watashangaa. Yale ambayo Bwana atayatenda hajawahi kutendewa mwingine. Rais wa nchi ya Tanzania atashangaa. Ukikaa kwenye laini, mambo makubwa duniani hayajawahi kutendeka yanakusubiri wewe. Mungu anataka kuweka agano na wewe mwaka huu. Mwaka huu. Mwaka huu. Hebu sema mwaka huu. Mungu alininong'oneza akasema, tazama, waambie watoto wangu Talitha Kumi, mwaka huu nataka kuweka agano na wao.
Hili agano ninalotaka kuweka na wao duniani halijawahi kutendeka bado. Mahali unapokaa halijawahi kutendeka bado. Ndipo watu watakapoona matendo makuu ambayo mimi Mungu nataka niyatende. Hayo mambo sio ya kawaida. Wengine wakiona watatetemeka, wataogopa, kwa maana ni matendo makuu Bwana atakayoyatenda mwaka huu. Sikiliza, kula uhondo kunataka matendo. Hapo ndio kwenye kubaguliwa ngano na nini. Lazima upambane. Lazima ufanyaje? Upambane. Na bahati mbaya mwaka huu sio wa neema. Mwaka huu ni wa haki. Ili Mungu atende hayo, kunahitajika matendo ya haki. Katika kanuni moja inasema usitende unavyotaka, bali utende unavyotakiwa. Utoaji wako uende kama unavyotakiwa. Maombi yako yaende kama unavyotakiwa. Kuja kwako kanisani kama unavyotakiwa. Kuna watu wataambiwa kila siku saa 12 Jumapili uende kanisani humu ndani. Sio kwamba Mungu anataka kuwatesa, anataka kupima kiwango cha utii na heshima. Biblia inasema katika kanuni zetu Mungu hatembei na watu wasiowatii. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Hapo ndio kwenye kasheshe. Hapo. Haleluya. Kuna watu wataambiwa toa zaka 20, 20%, sio 10. Kwa sababu Mungu akitenda mambo ya kushangaza na kutisha, kila ambacho alikichukua Mungu huwa hakai na deni la mtu. Kuna watu humu wataambiwa, sio mimi. Mimi nitakufundisha namna ya kujenga uwezo, alafu Mungu nitamwambia aseme na wewe. Kwa maana mimi sipendi kutembea na watu ambao hawamsikii Mungu. Hawa ni rahisi kuwa magugu. Ukishindwa, Mungu awe ndio yeye amesema na kuacha uende zako. Haleluya. Ukisusa wenzio unakula. Niliangalia kuna mtu mmoja alituma clip kwenye group la mashujaa. Sikuifuta, tuna desturi ya kufuta kwa sababu ilikuwa imebeba ujumbe mzuri. Yupo mchungaji mmoja amekwenda tena anamlalamikia Mungu. Mungu, mimi nafanya hivi, natoa zaka. Kasema we Mungu kanyama. Alafu akamwambia okay, nataka kuacha. Akamwambia okay, sawa. Haya, tupa, iweke hiyo chini. Tupa hiyo Biblia ili uwe huru. Weka. Alifikiri atabembelezwa na Mungu. Akamwambia weka. Sema wapo vipofu wanataka waone ili wahubiri Injili. Wapo vichaa wanataka waponywe wahubiri Injili. Weka. Kama unafikiri ukisusa kazi ya Mungu, Mungu atakubembeleza, acha. Akaambiwa weka. Haleluya. Unajua watu wengi hawajaongea na Mungu hapa. Kama kuna watu ambao wanakutanaga na kiboko, miongoni mwao ni mimi. Mungu huwezi, unaweza ukapanga ajenda zako nyingi za kwenda kuongea na Mungu. Utazisema Mungu kanyamaza. Alafu anasema neno hili. Anasemaga neno hili. Unaona yale yote uliyoyasema ni uchafu. Yote uliyoyapanga, wakati mwingine unapanga na mistari kabisa. Mungu wakati wa kuomba nitamwambia hivi, nitasema hiki, nitasema hiki. Alafu unakwenda anakusikiliza na ujinga wako anakusikiliza. Hakwambia umemaliza yeye. Anakupa bomu hili moja tu. Siku moja nilikuwa nimekasirika sehemu fulani, kuna mtu aliniuzi. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nimechoka. Maswala haya ya kusumbuliwa hivi naacha, sitaki. Nikasema mistari mingi, mbona Paulo aliachana na Sila, mbona hivi? Nikasema wewe. Akaniambia umemaliza. Akamwambia umezaa wewe? Akamwambia ndio nimezaa. Kwa hiyo Debora akikosea Atakuwa sio mtoto wako tena? Ungekuwa ungejibu vipi? Atakuwa sio mtoto wako tena? Akasema haya, sema hapa kwamba sasa simtaki huyu mtoto. Sema. Ungekuwa mzee nake ungesema. Tunajifanyaga tunajua, hatujawahi kuongea na Mungu. Mungu ni mkali. Alafu unajua hata akili yako kaiumba yeye. Sasa utamshinda na ujinga gani ambao yeye anaweza akakwama? Haleluya. Agano la Mungu linawasubiri watu mwaka huu hapa. Na hakuna kitu kizuri kupata agano kwa haki. Unajua kwa neema wakati mwingine unaweza usiifanyie kazi, lakini haki inahitaji kazi. Simama. Naishia tu hapo. Haleluya. Simama, nataka nikuombee tu maombi mafupi, kwa sababu najua tayari Mungu ameshafanya kitu ndani yako. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa mwaka mpya. Ninakushukuru kwa uzuri wako. Nakushukuru kwa matukufu yako.
Kushukuru kwa matukufu yako
Nakushukuru kwa mamlaka yako.
na kushukuru kwa mamlaka yako.
Asante kwa upendeleo.
Asante kwa upendeleo, lakini nakuja kwako leo, naomba unisamehe.
Lakini ninakuja kwako leo. Naomba unisamehe. Nimekuwa mpumbavu wa kuwaza.
Nimekuwa mpumbavu wa kuwaza,
Nimekuwa mjinga katika kutenda.
nimekuwa mjinga katika kutenda,
Nimekuwa mtu wa manunguniko na malalamiko.
nimekuwa mtu wa manunguniko na malalamiko.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Sikuwa ninajua kwamba wewe ni mwenye haki na unajua yote.
Sikuwa najua kwamba wewe ni mwenye haki na unajua yote.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu, nisamehe mapungufu na kushindwa nilikoshindwa, kwa jina la Yesu.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu, nisamehe mapungufu na kushindwa nilikoshindwa, kwa jina la Yesu.
Leo ninatamka mbele yako, niko tayari.
Leo ninatamka mbele yako, niko tayari.
E Bwana, unitumie kama upendavyo, unitumie kama utakavyo, na kukabidhi mali zangu, hali yangu, afya yangu, akili zangu, maisha yangu ya kutukuza wewe.
E Bwana, unitumie kama upendavyo, unitumie kama utakavyo. Nakukabidhi mali zangu, hali yangu, afya yangu, akili zangu, maisha yangu ya kutukuza wewe.
Niko tayari.
Niko tayari.
Nyosha mkono wako, fumba macho. Mimi sijui Mungu atafanya nini, lakini uwe mwaminifu, fumba macho. Oria sakari ndorobo saya katilelesi. Nyamaza kimya kabisa, usiseme lolote. Baba, ninakushukuru. Ninalileta kundi hili kwako. Wanasimama kwa niaba ya walio wengi. Rikarabushanda rabusakarianda rabusa. Roho Mtakatifu unayechunguza utayari wa mioyo ya watu, ninakuomba ukamate moyo wa kila aliye tayari, ili uandae kwa agano kuu la Kristo. Yes. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Risoroboriandarabos. Rabosaraboriandarabasetereres. Rabababababariandarabosetereres. Rabababasitereres. Yanakuja yale maneno ya wimbo wa nambari 112 tenzi. Anasema, amekunyima nini? Wewe umempa nini? Anasema, yes, haya maneno ndio ujumbe wako leo. Tenzi. Yasikilize kwa makini. Tenzi ya 112. Ukiyasikiliza vizuri ukaweka moyoni, kuna nguvu inakuja kugonga muhuri. Sio baadaye, saa hii. Anasema nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke ufuni.
Nimekunyima nini? Umenipa nini? Beti ya pili inasema, nilikupa miaka yangu duniani upate inuka kuishi mbinguni. Nimekunyima nini? Umenipa nini? Niliacha nuru za Baba mbinguni kuingia taabu za ulimwenguni. Nimekunyima nini? Umenipa nini? Nilikupa. Anasema niliteswa sana, mateso kifoni, usije yaona hayo ya motoni. Nimekunyima nini? Umenipa nini? Nilikuletea huku duniani upendo na afya za dumu mbinguni. Nimekunyima nini? Umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, pendo, mali, twae Emanueli. Haya ni maswali anauliza moyo wako. Amefanya mengi kwa ajili yako, ameteseka kwa ajili yako, amekupa heshima, amekupa nyumba, amekupa mengi mazuri. Umempa nini? Hili ndio swali. Hebu jiulize hilo swali, umempa nini? Na kama unajua hujampa chochote kinachopaswa yeye kuridhika, sema tu maneno matatu mara tatu: Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe, mara tatu tu. Alafu nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu, nimeyasema yale maneno yaliyokuja uliyoyaweka moyoni mwangu kwa watoto wako. Wewe unajua aliyeona kweli hajafanya sawa sawa unamjua, na wewe unaona aliyefanya vizuri unamjua. Na kushukuru kwa sababu Bwana unataka kugonga muhuri kwa walio tayari. Ruhusu Roho Mtakatifu agonge muhuri. Pokea, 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 pokea. Sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea. Kama kuna kitu cha thamani ni mtu anayetambua na kumwambia Bwana nisamehe. Huyo sio wa kawaida. Pokea, pokea. Bwana agonge muhuri kwamba mwaka huu atatembea na wewe. Bwana agonge muhuri kwamba mwaka huu utakuwa naye. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Naomba ulinzi kwa ajili ya watoto wako na baraka tele. Hata wanapotoka hapa kwenda nyumbani, wabariki, wafungulie milango ya ushindi, wape neema zisio za kawaida, ili utukufu wako utukuzwe. Ninawabariki kama kuhani kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa upendo wako. Tunapotawanyika kurudi majumbani, tutangulie Bwana, tupe furaha ya mwangaza mpya, kwa kuwa Bwana umekubali na umetukubali kuweka agano na sisi tena mwaka huu, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Basi huu ni mwisho wa ibada yetu ya leo. Mungu akubarikini na Bwana atembee pamoja nanyi. Mwe na furaha na shangwe zenye utukufu wa Mungu mnaporudi nyumbani, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Basi niombe tutoke kwa kupeana mikono. Tusitoke kama kawaida. Tutatoka hapo mlangoni, mimi nitasimama, nitakupa mkono na kukutakia baraka za Bwana. Naomba wimbo hapo.